Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Atakayeamka asubuhi kabla ya kula chochote akala punje saba za tende. Yoyote atakayeamka asubuhi kabla hajala chochote akala punje saba za tende, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam tadhurruhu dhalika alyawmu summun wala sihru, mtu huyo hawezi kudhurika siku hiyo na sumu wala uchawi. Yani ile umeamka asubuhi kabla hujala kitu, cha mwanzo kula wewe ikawa ni zile tende saba, basi Mtume anakuhakikishia, anasema siku hiyo hakuna kitakachokudhuru, iwe ni sumu uwe ni uchawi, hauwezi kukudhuru. Hadithi hii inatufahamisha kumbe tende ni dawa inayotoa sumu katika mwili, lakini pia ni dawa inayobatilisha uchawi, na hasa hiyo tende ikiambatana na dua maalum. Na ndiyo maana leo utakuwa una tende zako mkononi na tutafundishana manuizi, na mwisho wa manuizi utapuliza zile tende, tukikusudia kwamba kile ulichokitamka, kile unachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makusudio yake akipeleke kwenye hilo zao la tende, kwa sababu tende inasafisha sumu, lakini tende inabatilisha uchawi. Na tunaposema uchawi, si lazima uwe ni ule uchawi unaozalisha maradhi katika mwili. Kuna mtu mwingine anaweza akadhani uchawi ni ule unaozalisha maradhi tu, lakini hata ule uchawi unaozalisha vifungo katika mwili wako. Umefungwa katika mali, umefungwa katika biashara, umefungwa katika ndoa, umefungwa katika kazi. Zote hizi ni aina za uchawi, ni sumu za kichawi. Kwa hiyo unapotumia zao la tende ambalo limeambatana na dua kama hii, unakwenda kuondosha mazongezonge yote yaliyoko katika mwili wako yanayosababishwa na miguso ya kichawi. Lakini pia hata miguso ya kishetani, si lazima uwe ni uchawi tu, hata miguso ya kishetani pia unakwenda kuiondosha biidhnillahi alkarim. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anamwambia mkewe Aisha, anamwambia ya Aisha, baitun la tamra fihi jiaun ahluhu, ewe Aisha, nyumba isiyokuwa na tende watu wake wana njaa. Tena Mtume akayarudia maneno haya mara mbili au mara tatu kuonyesha msisitizo. Ukiona jambo linakaririwa mara mbili au mara tatu, hii inaonyesha kwamba ni msisitizo. Mtume akayarudia maneno haya, nyumba isiyokuwa na tende watu wake wana njaa, kayarudia mara tatu. Na njaa anayoikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ni kukosa baraka katika afya, lakini pia watu wasiokula tende hukumbwa na matatizo. Hadithi hii pia inatufahamisha kwamba kwenye tende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri nyingi ambazo mimi na wewe nyingine hatuzijui. Hizi ni chache tu tunazozijua. Ikutoshe kujua kwenye zao la tende kuna madini ya magnesium, potassium yanapatikana, lakini pia pana madini ya chuma ambayo tunaambiwa tamna'u faqra dami, yanazuia upungufu wa damu. Pana vitu chungu mzima kwenye tende. Sasa ni vizuri basi duaul mubaraka ikasomwa na wewe umeshikilia tende yako, huku unaitikia amin, huku unaitikia amin. Hilo nilipenda nilisema. Na baada ya dua, kama umefunga leo, tende hizi unatakiwa uzile wakati ule wa kufuturu, maana utakuwa hujala chochote, tumbo likiwa tupu. Na kama wewe ni mwanamke uko kwenye siku zako, unaweza ukavizia asubuhi kabla haujala chochote. Baada ya dua ya leo, cha kwanza iwe ni hizo tende. Huenda wewe si Muislamu, hujafunga, basi vizia asubuhi kabla haujala chochote, kula hizo tende kwa kunuia. Hii sasa ni tofauti. Mwanzo tulikuwa tukipeana dawa, tunawaambia watu hata kama hawajafunga wavizie kile kipindi ambacho Waislamu wanafuturu, anuie matatizo yake, Kisha aseme Mwenyezi Mungu, nakuomba dawa hii ikafanye kazi bihaqi saimin, kwa haki ya wale waliofunga, kwa sababu yeye anakuwa hajafanya nini? Hajafunga. Sasa kwenye tende ni tofauti, unatakiwa uitumie hiyo tende kabla haujala chochote. Kama umefunga leo, ina maana toka asubuhi hujala mpaka magharibi utakuwa haujala, tumbo litakuwa tupu. Utaingia kwenye ile hukumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tasabbaha bisab'i tamarati ajwatan lam tadhurruhu dhalika alyawm summun wala sihru, yoyote atakayeamka asubuhi hajala chochote, cha kwanza kukila ikawa ni tende, hatopatwa na madhara ya sumu wala madhara ya uchawi siku hiyo. Lengo uwe haujala chochote, ile tende iwe ndio kitu cha kwanza kufika ndani ya tumbo. Kama ni uchawi iende ikaubatilishe huo uchawi. Kama ni sumu iende ikazikusanye na kuzitoa. Kwa hiyo kama umefunga, futuru tende hizo wakati wa magharibi, wakati jua limezama. Na wewe haujafunga, basi vizia kesho asubuhi mapema, kitu cha kwanza kukila iwe ni hizi tende zinazotokana na dua ya leo. Tusemeni inshallah. Lakini pia tulisema tumezindua dawa, na uzinduzi huu ulianza toka Ijumaa iliyopita tarehe 14, na jana tarehe 15 tulifanya uzinduzi. Leo ndio siku ya mwisho. Tumezindua kitu gani? Tumezindua mafuta yanayoitwa Sultani. Na jana nilieleza sio kwamba watu wamebuni tu wakayaita mafuta haya kuwa ni Sultani. Ni mafuta ambayo yanatokana na aina 12 za miti, miti ambayo inapendwa sana na wafalme wanaozitawalia nchi za Mashariki ya Kati, na wafalme ndio wanaitwa masultani wale. Kwa kuwa miti hii 12 inapendwa sana na wafalme, na ndio maana mchanganyiko wa mafuta haya yakaitwa Sultan. Hii ni nickname, ni lakabu. Na jana nilizungumza ni miti gani ambayo imeingia. Kwanza nikasema mti ulioingia ni ule unaoitwa udu salibi. Nikasema haya ni maneno mawili ya lugha ya Kiarabu. Udu salibi maana yake kijiti kigumu, na kweli dawa hii ya udu salib kijiti chake ni kigumu kweli kweli, na hata wale waliokamua mafuta haya imewachukua taklifu kubwa, lakini leo unakuja kuyapata mafuta ya Sultani hapa Mwanza kwa urahisi, lakini wao walioandaa wameyaandaa kwa taklifa kubwa. Na nilisema udu salibe, hata ukiingia Google ukaandika neno hili udu salibe, watauleta huo mti. Na usihangaike kuingia Google, we nenda tu kwenye duka la dawa za kisunna, mwambie nataka udu salibe, atakwambia huu hapa. Kwa hiyo ni dawa kweli, lakini sisi tumekamua mafuta yake. Wataalamu wanasema hiya shajaratun jamilatun, ni mti mzuri sana kwa mandhar, ukiutazama unavutia mno. Maa alwaniha, pamoja na rangi zake, waraihatiha alhalwa, na harufu yake nzuri. Tajdhibu nahla watuyura, ni mti ambao unawavutia sana nyuki na ndege. Ukiuvuta Google utaona umezungukwa na nyuki, lakini pia ndege wapo pale. Miongoni mwa maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale nyuki hawawashambulii ndege na wala hawa ndege hawana ugomvi na nyuki. Ni moja katika maajabu ya mti huu. Ni mti mzuri, unavutia kwa mandhar, lakini rangi yake pia inavutia, harufu yake ni nzuri sana, hupelekea kuwavuta nyuki na ndege. Watafiti na wataalamu wakaelezea mafuta yake ukiyatumia yatakufanya wewe kwanza upendeze katika jamii, uwe na mvuto katika jamii, lakini pia ni dawa, kwa sababu nyuki wanapokwenda pale hawaendi kwa ajili ya kukaa tu, bali wanafyonza ule utomvu kwa ajili ya kwenda kutengeneza kinywaji cha asali. Na sisi tunaambiwa asali shifau linnas, ni dawa, ni ponyo kwa watu.
Kwa hiyo mti wa kwanza ambao umeingia kwenye mafuta ya Sultani ni huu unaoitwa Udu Salib. Unang'arisha nyota, unarejesha mvuto, unabatilisha uchawi, unafukuza mashetani. Mti mmoja tu, sikwambii unapoungana na miti mingine 11. Sasa wewe ambaye haujachukua mafuta ya Sultani, wallahi thumma wallahi utajilaumu na utajutia baada ya kuona wenzako wanafanikiwa na kuyaweka mambo yao kuwa katika mustawa. Hii ni aina moja tu ya mti, na hata ukiyatazama mafuta yenyewe ni mazuri, ukitia harufu, ukitia puani harufu yake ni nzuri. Kwa wale ambao wameanza kuyatumia tokea juzi na jana wameona, na mimi huwa ninasisitiza siku zote, jikagueni. Kama una jambo lako zito lilikuwa linakwamakwama, ukitumia dawa, hebu anza kupima ile dawa imekusaidia. Tatizo la watu wengi, hatujikagui kwenye mambo yetu. Mti wa pili ambao umeingia kwenye mafuta ya Sultani ni mti unaoitwa Ushubul Libani. Maana ya Ushubul Libani ni majani ya ubani. Kwa nini mti huu umeitwa ni majani ya ubani? Ni mti ambao una tabia ya kutoa utomvu, na ule utomvu ndio unaotengeneza ubani dhikri, na ubani dhikri ni dawa. Hata ukienda kwenye duka la dawa za kisunna ukamwambia muuzaji naomba ubani dhikri, atakupa. Sasa huu mti Ushubul Libani ndio unaotoa ubani dhikri, na wataalamu wanasema hiya kaghidhai linnahali, mti huu ni kama vile chakula cha nyuki. Yaani kana kwamba nyuki hawali vyakula vingine isipokuwa utomvu unaotokana na mti huu, namna wanavyopenda. Na nimetangulia kusema nyuki wanatengeneza asali, asali ni dawa. Sasa ikiwa wanakula utomvu wa mti huu, basi mti huu bila shaka utakuwa ni dawa unaokwenda kutibia maradhi yetu. Na ndio maana tunahusiwa sana, unapotaka kuandaa maji yako ya kunywa, weka kitambaa chako safi, weka na ubani dhikri pale, kisha mimina yale maji yapite kwenye ule ubani, kisha yaingie kwenye mtungi. Watu wa familia wao wanakunywa maji yenye harufu ya ubani, yenye ladha ya ubani. Hii ni dawa kwa ajili ya kubatilisha uchawi, ni dawa kwa ajili ya kuondosha hasadi. Kwa hiyo mti huu unaoitwa Ushubul Libani dawa kubwa sana. Na mti wa tatu ni ule unaoitwa lafandar. Hata ukiingia Google ukaandika lafandar, ule mti watauleta. Dunia siku hizi ni kama vile kiganja tu cha mkono hivi, na mambo yamerahisishwa. Halafu isitoshe ukisema uongo tu, vitu vinarushwa YouTube, hapa chini zitakuja komenti za hatari sana, ukiambiwa acha uongo wewe. Lakini ukiona mimi ninazungumza na hii video itarushwa na watakaoitazama ni wasomi wa lugha ya Kiarabu ambao wana uwezo wa kuingia Google na wakaandika lafandar kuangalia kweli mti huo upo. Ina maana wana uwezo wa kukukosoa na dunia ikajua kwamba huyu shekhe ni muongo. Lakini mpaka kufikia tunazungumza, tuna uhakika na hili tunalolifanya. Kwa hiyo mti wa tatu ambao umeingia kwenye mafuta yetu ya Sultani ni mti unaoitwa lafandar. Wanauelezea wataalamu, wanasema yuhibbuha nahalu lirahiqiha wa yuhibbuha albasharu aidan liraihatiha aljamila. Ni mti ambao unapendwa na nyuki sana kwa kinywaji chake kitamu, na binadamu wanaupenda mno kwa harufu yake nzuri. Ndio maana utakuta kwenye magarden ya wafalme mti huu unapandwa sana. Kwanza una kinywaji kitamu, lakini pia harufu yake ni nzuri. Mkikaa pale mnataladhadhi na harufu iliyokuwa nzuri. Sasa wanasema hiki kinywaji na harufu ya huu mti ni tiba, na ndio maana nyuki wanapenda sana kwenda kufyonza. Wakasema kwamba ukiyatumia mafuta yanayotokana na mti huu, kwanza yanakwenda kubatilisha uchawi, yanakwenda kuwafukuza mashetani, lakini yanakwenda kung'arisha nyota yako na kurejesha mvuto. Huu mti lafandar ambao na wenyewe umeingia kwenye mafuta yetu ya Sultani. Mti wa nne ni ule unaoitwa alqabsu nabat.
Alqabsu nabati, wataalamu wanasema maa azhariha, mti huu pamoja na maua yake, kashakli najmat, umekaa kama vile umbile la nyota pamoja na maua yake. Ukiutazama utadhani ni nyota vile, zile kona kona zake. Wahiya idhafatun jamila ila ayi hadiqa, na mti huu ni nyongeza nzuri ikiwa utapandwa kwenye bustani yoyote. Na ndio maana utaona wafalme wanapenda kupanda katika bustani zao, kwa sababu ni mti ambao unapendezesha ile mandhari ya bustani. Kwa hiyo kwa yoyote atakayetumia mafuta yanayotokana na mti huu, naye atakuwa ni mwenye kupendeza, atapata baraka, na baraka ikiingia uchawi huwa haukai. Baraka ikiingia mashetani hawakai. Baraka ikiingia nuksi haikai. Baraka ikiingia mahala popote, vifungo lazima vifunguke kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mti huu na wenyewe umeingia kwenye mafuta haya ya Sultan. Lakini mti wa tano ni ule unaoitwa Alqatifatun. Na umeitwa Alqatifa kwa sababu Mashariki ya Kati wanapenda sana kuuchuma, ndio maana ukaitwa Alqatifa. Asili ya neno Alqatifa, qatafa, alichuma. Kwa hiyo umeitwa Alqatifa kwa sababu wanapenda sana kuuchuma kulingana na uzuri wake. Wataalamu wanauelezea mti huu, wanasema turiqul ashjaru fi saifi washitai, ni mti ambao una kawaida ya kuotesha majani, kuotesha matawi, iwe kiangazi iwe ni masika. Na nyinyi wenyewe mnajua kule Arabuni kuna jangwa kweli kweli, jua likiwaka utafikiri ni naru jahannam. Lakini miongoni mwa maajabu ya mti huu wenyewe unaotesha majani yake kuwa green, iwe kiangazi iwe ni masika. Wayuhibbuha an-nahlu aidha, pia nyuki wanaupenda sana mti huu. Kama ambavyo mti huu haubadiliki kwa yoyote atakayetumia mti huu kwa ajili ya biashara, hakutokuwa na mabadiliko katika biashara yake. Inaifanya ile biashara ithubutu kwenye hali moja, isiwe ni yenye kubadilika, mara leo umeuza kesho haujauza. Kadhalika ukitumia kwa ajili ya kulea ndoa, siku zote mtakuwa mna masikizano na mume wako, haitokuwa hali ni yenye kubadilika badilika. Kama ambavyo mti huu iwe ni masika iwe ni kiangazi, kazi yake wenyewe ni kuotesha majani na yanakuwa ni green. Sasa mti huu Alqatifa na wenyewe umeingia kwenye mafuta yetu ya Sultani. Ndio maana ninarudia tena kusema, wewe ambaye umeyaacha mafuta kwa sababu ya kupuuza tu, una hasara. Sidhani kama itakuja kutokea fursa kama hii. Imamu Sha'arawi, mwanawachuoni mkubwa, ana usemi unaosema alfursatu la tatakarraru, fursa huwa haina kawaida ya kujirudia mara mbili. Usije ukategemea tena mafuta haya ya Sultani yanaweza yakarudi mara nyingine. Fursa huwa haijirudii, kwa sababu nasi tunajua uzito na ugumu na taklifa iliyotuchukua kuyaweza kuyaandaa mafuta haya. Kwa hiyo yakimalizika ndio yamemalizika. Lau watu ambao wangekuwa wakijua thamani, kama wangekuwepo watu wanajua thamani ya mafuta haya, mtu asingekubali, angesema shehe, mimi nataka pisi tano, nataka pisi tano za mafuta haya. Kama mtu angelikuwa anajua thamani. Lakini mara nyingi binadamu tumekuwa kama wale wana wa Israeli, ambapo Mwenyezi Mungu anawapigia mfano, anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimar, mfano wa wale waliobebeshwa Taurati wakakataa kuibeba ni kama vile mfano wa punda. Punda unaweza ukambebesha zigo la dhahabu, lakini asijue thamani ya kile alichokibeba. Sasa ni sawasawa unapoletewa kitu chenye maana kama hiki na unapewa ushahidi 100%, wewe unaona hakina thamani. Ni kama vile punda anayebebeshwa mzigo asijue thamani ya kile anachokibeba. Lakini kwa wale wanaojua thamani, kwa mfano ndugu zetu kule Zanzibar, ikizinduliwa kitu kama hiki, anakuambia shekhe, mimi nataka 10, kwa sababu wanajua thamani ya vitu hivi. Lakini sisi huku tumechelewa sana. Dawa tunaona ni kama vile kitu ambacho kinaweza kikakupotezea wewe uchumi wako, lakini kumbe ni kitu ambacho kinakwenda kutengeneza uchumi biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo kwa thamani ya mafuta haya kila mmoja alipaswa athamini jambo. Kwa hiyo mti wa tano ambao umeingia ni huo Alqatifa.
Lakini mti wa sita, annaanaa. Ukiandika hivyo hivyo annaanaa Google, watauleta huu mti. Wataalamu wanauelezea, wanasema tunshitu liraihatihi, ni mti ambao unachangamsha sana kwa harufu yake nzuri. Wayusabu nahalu biljununi ittijaha ila azhariha, na nyuki huwa wanapatwa na uenda wazimu, wakivuta harufu tu wakajua upande ule kuna mti huu, huwa wanachanganyikiwa wale nyuki, wanakwenda kwa spidi ya ajabu sana. Sasa wataalamu wakaeleza kama ambavyo mti huu unachangamsha kwa harufu yake nzuri, unakwenda kukiamsha kipaji chako na kukichangamsha, lakini pia unakwenda kuamsha biashara yako na kuichangamsha, inakwenda kuamsha ndoa yako na kuichangamsha. Haya maelezo yapo, yameelezwa, hayatoki kichwani kwangu mimi. Lakini pia kama ni mfanyabiashara atatumia mafuta haya, wateja watachanganyikiwa kama ambavyo nyuki wanavyochanganyikiwa kuelekea ule upande. Mti huu annaanaa na wenyewe umeingia kwenye mafuta ya Sultani. Hata wale watoto wetu ambao vipaji vyao vimelala, vipaji vya elimu, unaweza ukamchukulia mtoto akatumia mafuta haya awe mchangamfu kwenye masomo. Haya mafuta si jambo la kupuuzwa. Lakini pia kuna mti unaoitwa kasi swafswafi. Huu ni wa sita, huu wa saba unaitwa kasi swafswafi. Tanbutu fil aradhi rutabi, mti huu unaota kwenye ardhi zenye rutuba. Amerika tushimalia, Amerika ya kaskazini, mti huu unaota sana. Huu sio katika bara la Arabu, ni nchi za Amerika kule. Pia umeingia kwenye mafuta haya ya Sultani. Sasa ikiwa miti yote hii inapendwa na nyuki, na Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila nahali, na alifunua Mola wako wahai kumfunulia nyuki, akamwambia anitakhidhi minal jibali buyuta, nenda ukatengeneze majumba kwenye milima, wa minashajari, na kwenye miti, wa mimma yaarishuna, na katika vile wanavyovipanda watu. Thumma kuli min kulli thamarati, kisha ukishaandaa nyumba nenda ukale kutoka kwenye kila aina za matunda, nenda ukale. Na miongoni mwa zile aina za matunda ni miti hii. Fasluki subula rabbika dhulala, na upite kwenye zile njia alizokudhalilishia Mola wako. Yakhruju min butuniha sharabun, kutatoka kwenye matumbo yake yule nyuki kinywaji, mukhtalifun alwanuhu, kinywaji ambacho rangi zake zinatofautiana tofautiana. Fihi shifau linnas, kinywaji ambacho ni dawa, ni ponyo kwa watu. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatan liqaumin yatafakkarun, ni ishara ya kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wanaofikiria. Maelezo juu ya mafuta ya Sultani nayafunga kwa aya ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyuki kafunuliwa wahai, akaambiwa aende akale kutoka katika aina za matunda. Na miongoni mwa miti inayopendwa sana na nyuki ni hii miti ambayo imeingia kwenye mafuta yetu ya Sultani. Sina wasiwasi kwa sababu naamini kilichoingia humo ndicho. Ndio maana nikatangulia kusema uwe na imani, uwe na yakini. Ukishakuwa na imani ukawa na yakini, mtegemee nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah huwa shafi. Allah ndiye mwenye kuponya, Allah ndiye mwenye kuondosha matatizo. Ukiwa na imani, ukiwa na yakini, basi mafuta haya yanakwenda kukusaidia, na hasa ukizingatia ni mafuta ambayo tumeyafanyia visomo vya ruqya. Na visomo vya ruqya ni aya za Qur'ani ambazo hazina figisu figisu. Kwa hiyo inshallah mimi ningelipenda umechukua moja, ongeza ya pili, una uwezo wa tatu chukua, una uwezo wa nne, una uwezo hata wa 10, wewe kachukue. Mafuta haya yatakusaidia sana biidhnillahi alkarim. Lakini tukasema tumeambatanisha na ile inaitwa Supernatural Shoe Polish. Ni dawa ya nguvu za kiume hii, na kumfanya mwanamume asiwe na ile hali ya kufeli katika tendo la ndoa. Lakini tukasema pia inawahusu kina mama hii dawa. Kwanza inarejesha hisia kwa wale waliopoteza hisia, inarejesha ladha kwa wale ambao hawahisi ladha, inaondoa maumivu wakati wa ibada ya tendo la ndoa.
Lakini kwa wakina mama pia kuna maradhi yao. Kwa mfano, mwanamke anaingia menstruation, siku zake zinapishana pishana, au anaingia siku nyingi sana. Matatizo haya yapo, wapo wanaoingia hata mwaka mzima. Kuna mwingine kanihadithia, kaniambia mimi niliwahi kuingia mara moja tu, naziona siku zangu. Wengine wanaingia miezi miwili, miezi mitatu. Wapo watu wenye matatizo haya. Tumeiandaa Supernatural Shoe Polish kwa ajili ya matatizo haya, na kwa wale walioitumia dawa hii wameona, kwanza ikifika tu tumboni, zile vurugu utakazozisikia tumboni, ikiingia tu, kama kweli una tatizo, basi ile dawa lazima ina react. Vita vitapiganwa humo tumboni na matokeo utayaona kwa muda mfupi tu. Supernatural Shoe Polish kwa akina mama. Lakini hata kwa wale akina mama ambao wana tatizo la uvimbe kwenye uzazi katika female reproduction system, wakina mama wana matatizo sana haya, na ndio maana tumeamua kuiandaa hii dawa kwa ajili ya matatizo haya. Lakini pia kuna mwingine ana tatizo la uzazi, kisha kwenda hospitali amechekiwa ile female reproduction system, huenda wamemwambia mirija yako imeziba, wamemsafisha, wamemwambia ovaries zinashindwa kuproduce ova, wamemchoma sindano kwa ajili ya kuzichochea, lakini bado tatizo liko pale pale. Ukiona hospitali huponi, jua tatizo lako sio la kawaida. Wewe mwenye tatizo hili, hebu jitahidi uchukue Supernatural Shoe Polish. Na hata wale ambao wanakuja pale private kwa ajili ya matatizo ya uzazi, hizi dawa hazitolewi private, ni dawa ambazo zimekuja nadra mno. Chukua, nenda ukatumie, zitakusaidia, utazaa biidhnillahi alkarim. Lakini pia kuna wale ambao wanatokwa na uchafu sehemu za siri, uchafu wenye harufu kali, watumie dawa hii Supernatural Shoe Polish, itakwenda kuwasaidia sana biidhnillahi alkarim. Lakini dawa hii inaondoa gesi kwenye tumbo, tumbo kuunguruma, hata wale wenye chango la kike inakwenda kuwasaidia sana biidhnillahi alkarim. Kama una tatizo la mgongo, una tatizo la kiuno, na tunapouzungumza mgongo jamani, ifahamike huko kwenye mgongo ndio kuna central nervous system. Kuna wakati mwingine mwanamke anaweza akashindwa zile shughuli za usiku kwa sababu ya maumivu ya mgongo. Sasa mwanamke akishaamka, mwanaume akiamka vibaya anakupiga talaka au anakuongezea mke, kwa sababu tayari kazi huiwezi wewe, sababu una tatizo katika central nervous system, mgongo. Hebu tumia Supernatural Shoe Polish. Lakini Supernatural Shoe Polish hata kwa wale ambao wana matatizo ya kutembelewa na vitu kwenye mwili. Ukishatembelewa na vitu kwenye mwili, wewe unadhani ni nini? Mtume anasema inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingia kwenye mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Shetani akiwa anatembea, wewe utahisi unatembelewa na vitu katika mwili, kama vile sisimizi wanakutembelea, au kama kuna mtu anakupapasa au anakupuliza, lakini ukijikagua huoni kitu. Utamuonaje shetani? Yuko katika mapito ya damu, anafanya safari zake kwenye mwili wake, kwenye mwili wako, na hafanyi safari bure bure, bali anatumikisha sumu za kishetani, sumu za kichawi ambazo huenda zitazalisha maumivu katika mwili wako. Kwa hiyo tumia hii Supernatural Shoe Polish kwa ajili ya kuondosha matatizo hayo. Mambo ambayo yanashughulikiwa na Supernatural Shoe Polish ni mengi sana, na hapa mbele yetu tuna dua ambayo tunataka tuisome, hatuwezi kuyamaliza yote. Katumie wewe mwenyewe ushuhudie namna inavyofanya kazi. Mimi nitakachokibakisha ni wewe kuja kunihadithia tu, shehe bana, mimi nimetumia, nimekutana na 1 2 3. Ndio hivyo, lakini tuzungumze kila neno haiwezekani. Supernatural Shoe Polish ni kama vile mudhadatu lilhayawi, ni kama vile zile dawa ambazo ni antibiotic, zinatibu maradhi ambayo ni nyemelezi, maradhi ya kansa. Katika Uislamu kansa inatibika, labda huwe uamini tu, sababu Mtume anasema likulli dai dawau, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawau daa bara biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, ugonjwa lazima upone kwa idhini ya Mungu. Kwa hiyo usije ukasema kansa, si tunajua mpaka ukapigwe mionzi. Wewe huna imani, ndio maana hufanikiwi.
Lakini miongoni mwa matatizo ambayo yanakwenda kushughulikiwa na Supernatural Shoe Polish ni maradhi hayo. Muhimu tu, je, vilivyoingia humo vinaafikiana na maradhi hayo? Lakini kama una pressure tumia. Kwa wale wenye pressure, kama walianza kutumia toka juzi wakapima, nadhani wameona tofauti. Una tatizo la kisukari, wewe tumia, alafu nenda kapime. Kwanza pima kabla hujatumia, na baada ya kutumia nenda kapime, utaona imeshuka mara moja. Magonjwa nyemelezi yote yanashughulikiwa na Supernatural Shoe Polish. Wengine walidhani ni nguvu za kiume tu. Hapana, sio nguvu za kiume tu, ni dawa inayokwenda kuondosha maradhi. Na ukishakuwa na maradhi unakuwa huna performance wewe ya tendo la ndoa. Ndio maana imespecialize sana katika kuyaondosha matatizo yanayokusibu katika mwili wako. Kwa kama haujachukua ni vyema uchukue. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa Multi-Cure. Hii watu bwana wameidharau na mimi ninawasikitikia sana. Ilikuwa inatolewa kwa shilingi 5,000 tu, lakini eti wamedharau kana kwamba vile si dawa, eti kwa sababu hatukuizungumza sana. Lakini ikutoshe kwamba kwenye Multi-Cure ndio kuna tende yenyewe humo, ambapo nimetangulia kusema Bibi Aisha aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa ya Aisha, baitun la tamra fihi jiyau ahluhu, nyumba isiyokuwa na tende watu wake wana njaa. Mtume mpaka kufikia hadi ya kuzungumza maneno haya anajua tende ina nini. Mpaka kufikia akayasema maneno haya, Mtume anajua tende ina nini. Tende hii ndiyo zao ambalo Bibi Mariam alipojifungua tu Allah akamwambia ale tende. Hakukuwa na mkunga pale kusema mkande maji au ampe zile dawa ambazo zinaenda kutoa uchafu kwenye uzazi wake. Hakukuwa na mkunga pale wala hakukuwa na daktari. Alipojifungua tu mwanaye Isa akamwambia fakuli, akamwambia wahuzi ilaiki bijidhi'i nakhla, ebu tikisa huo mti wa mtende huo, tasqutu alaiki rutaban janiya, zitaporomoka kwako wewe tende zilizoiva, tende nzuri. Fakuli washrabi waqarri aina, kula katika tende hizo na kunywa maji yaliyoko katika huo mti, na utulize macho, usiwe na huzuni. Kwa hiyo tende ni tiba. Tende inamfanya mtu apatwe na utulivu. Tende inamuondoshea mtu huzuni. Na hasa wale kina mama wajawazito watumie dawa hii Multicure kabla ya kuzaa na baada ya kuwa wameshajifungua. Na hata wale wenye matatizo ya uzazi watumie Multicure. Ndani yake kuna tende. Tende ambayo Mtume amesema ukila hauwezi kudhuriwa na sumu wala uchawi. Kwa hiyo Multicure kwa sababu ina tende pia inakwenda kubatilisha uchawi, lakini pia inakwenda kuondosha sumu. Lakini pia ndani yake kuna asali. Asali ambayo nimetoka kuitoa aya hapa ya Mtume, aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alifunua wahai kumfunulia nyuki, akamwambia tengeneza majumba kwenye milima na kwenye miti na vile wanavyovipanda watu, kula kutoka kwenye kila aina za matunda, pita katika njia alizokudhalilishia Mola wako, kutatoka kwenye matumbo yake kinywaji chenye kutofautiana rangi, kinywaji ambacho ndani yake kuna dawa. Sasa kwenye Multicure imeingia pia asali, lakini kwenye Multicure kumeingia aina nne za miti. Mti wa kwanza ni ule mdawadawa tulizungumza. Umeitwa mdawadawa kwa sababu namna unavyofanya kazi katika kuondosha maradhi. Kwa hiyo mdawadawa kwenye Multicure umeingia, lakini umeingia msungururu, na msungururu ni kama vile antibiotic. Umeingia msagunida, umeingia mpasua jabali. Haukuitwa mpasua jabali isipokuwa ni umeitwa hivyo kwa sababu ya kuangamiza uchawi, kuangamiza mashetani, kuangamiza matatizo. Na mpasua jabali na wenyewe umeingia humo. Lakini ndani yake umeingia umbulila kuzimu. Ni dawa ambayo inayayusha sana uvimbe, umbulila kuzimu. Uwe na uvimbe kwenye kizazi, tumboni, uwe na uvimbe wa tezi dume, umbulila kuzimu. Wengine wanaita mshenene. Umeingia kwenye Multicure. Sasa leo watu wanadharau Multicure, ameenda tu anachukua Sultani, anachukua Supernatural Shoe Polish, hana habari ya Multicure. Lakini ni dawa ambayo muhimu sana. Sasa tuna ujenzi wa kituo, tuna ujenzi. Tunataka baada tu ya kumaliza leo tuanze kuziba hapa, tumalizie zile kozi, tuanze kupiga bati. Ili tutakapofanya jambo letu la zinguo la nyota, Tuwe kwenye stara. Leo watu wamekaa kwenye jua huko. Sasa mimi ninaomba kwa wale ambao watakaotuchangia kwa ajili ya ujenzi, nitawapatia hapa mafuta ya Sultani, lakini nitawapatia Supernatural Shoe Polish na nitawapatia Multi-Cure kwa shilingi 10,000 tu. Hata kama ulichukua huko usilalamike, wewe rudia tena, utapata Multi-Cure, utapata Sultani, utapata Supernatural Shoe Polish shilingi 10,000. Badala ya kuwa ulinunua peke yake, unatakiwa kuinunua, lakini utapewa. Tufanyeni haraka ili tuweze kuingia katika dua inshallah. Na ziko chache sana hapa. Sasa wewe unayejiuliza, unayefikiria, shauri yako bwana. Hiyo tena mimi hainihusu.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema. Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.